Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waziri, wizara yako ni wizara ambayo ni moyo wa shughuli zote za uchumi hapa nchini. Wanaofanya kilimo wanakutegemea wewe, wanaofanya ujenzi wanakutegemea wewe, wanaojenga miundombinu ya umeme wanakutegemea wewe, hata miradi ya gesi asilia wanakutegemea wewe. Kwa kweli tungesema kama kuna sekta muhimu na ambayo inahitaji msukumo mkubwa ni sekta yako ya ardhi. Nikutie moyo Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wengine, pamoja na kazi kubwa iliyofanyika ya kuimarisha sekta hii, naamini na Watanzania ni mashahidi, bado tunayo kazi kubwa ya kufanya. Pamoja na pongezi nilizokupa na kuomba, umeenda wizarani, moja ya kazi ambayo unayo na katibu mkuu ameeleza, Mrisho ameeleza, kazi za wizara hii ziko tatu: kupanga, kupima na kumilikisha. Na wewe umeeleza vizuri KK tatu. Sasa tujipime na tujitathmini kama sekta yetu ya ardhi, kazi hizi tunazifanya kwa ukamilifu wake. Liko wimbi la kutokuwa ama liko wimbi la kuweza kuhamisha attention ya wizara kuitoa kwenye majukumu yake muhimu yaliyotajwa kwenye sheria yake, kwenye ilani ya uchaguzi, na kugeuka kuwa wizara ya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Naomba ukawabadilishie santuri wa Tanzania, wafanye wazungumze mipango miji, wafanye wazungumze maendeleo ya makazi, wafanye wazungumze matumizi bora ya ardhi. Dodoma kwa mfano ni mji ambao unakuwa kwa kasi. Tukifanya makosa hapa mwanzoni, tukashindwa kupanga sasa, tukaruhusu kila aina ya ujenzi, nataka niwaambieni miaka ijayo vizazi vinavyokuja vitatushangaa. Tunayo nafasi sasa ya kuipanga Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, ifanane na nchi nyingine kubwa ambazo tunaweza kuzitembelea, kwa sababu fursa hiyo tunayo na uwepo wa kituo hiki utatusaidia kufanya jambo hilo. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuombe tena na tena, wewe pamoja na wataalamu wako, imarisheni ushirikiano pamoja na halmashauri. Unajua haina maana yoyote huku wizarani unapanga mambo yako, halmashauri anapanga mambo yake, mkija kuanza kutekeleza unakuta wizara inachosema na halmashauri wanachosema havikutani mahali popote. Na hiyo ndiyo kazi ya ofisi yangu niliyopewa na Mheshimiwa Rais, kucoordinate kile kinachozungumzwa na halmashauri na kile kilicho kwenye wizara vifanane, ili Watanzania wapate nafuu na wayaone maendeleo yanakuja kwa kasi. Tuwaondolee urasimu wa Tanzania. Kama kuna mtu anastahili kupata hati yake aipate kwa wakati. Kama kuna migogoro, na ukiona migogoro mingi inatokea, haitokei kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kuna mtu mahali fulani hakutekeleza wajibu wake kwa wakati, matokeo yake akaweka akiba ya mgogoro ambao tunatumia mamilioni ya pesa kufanya utatuzi wa migogoro. Imani yangu na imani ya Mheshimiwa Rais ni kwamba wewe, na wakati anakuapisha alikuambia nenda kashughulike na haya mambo yamalize. Mheshimiwa Rais anachukizwa sana na kuona watu wamebeba mabahasha kila siku, wako kwenye halmashauri, kwenye ofisi za ardhi, wana migogoro ya ardhi. Twende tukaimalize, lakini tupange miji yetu, tuimarishe makazi ya watu, tuijenge Tanzania iliyo bora zaidi kuliko tuliyoikuta, ili watoto wa watoto wetu wakija wakute Tanzania iliyo bora zaidi, na wao wajenge kuanzia hapo kujenga Tanzania iliyo bora zaidi.